Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuchunga muda, kwa sababu mbele yetu kuna mambo mawili, kuna swala hatuja swali hapa mbele yetu kuna zawadi zitakazotolewe kwa wanafunzi waliofaulu katika mitihani. Nitazungumza nukta mbili au tatu peke yake, na nukta hizi zimeashiriwa haswa. Mimi nitazungumza kwa niaba ya mwenye hafla ya Sheikh Suleiman. Kuna mambo kadhaa amenizungumzia hapa, akanambia wewe zungumza kwa niaba yangu. Nukta hizi tatu au mbili za wahusu wazazi. Wanafunzi tuna kelele. Nukta hizi mbili au tatu za wahusu zaidi wazazi, tena wazazi wa Madrasatul Munawwara. Kwa hiyo munisikilize makini. Tumesikia hapa watoto wamesoma, alhamdulillah, waliojaliwa kusoma. Mwenyezi Mungu awafungulie fahamu, awape ilman nafi'a fi dini wad dunya wal akhirah. Kuna vitu vitatu, kuna almuhayyi'u na kuna almuhayyau na kuna almuhayyau lahu. Kuna aloandaa hii hafla na kuna kilichoandaliwa na kuna aliyeandaliwa. Aliyeandaa almuhayyi'u huwa almuallim, ni mwalimu. Almuhayyau ni mwanafunzi ameandaliwa. Kile alichoandaliwa kusoma mwanafunzi kinaitwa almuhayyau lahu. Basi akikisoma sawa yeye, akikisoma makosa yeye. Nukta ya kwanza ni hapa. Wazazi hapa twalemea upande mmoja. Wazazi katika hivi vitu vitatu, almuhayyi'u walmuhayyau walmuhayyau lahu, twalemea kwa almuhayyau, twalemea kwa mwanafunzi yule mwanafunzi aliyechaguliwa kusoma, ikiwa sira ni hadithi, twalemea upande wake. Wale wazazi niliohesabu waliokuja kumtuza huyu mwalimu ilikuwa ni idadi chache, na hapa wanafunzi waliosoma peke yao ni wanafunzi 39. Nimehesabu hii wanafunzi 39. Lau kila mzazi wa mwanafunzi aliyesoma yasema yuaja na 200 tu, yule mwalimu yatoka na 7800. Kwani hafai kuwa na 7,000? Yatoka na 7,800. Nimeanza hesabu ya juu kuanzia 500. Kwa 500 atatoka na 20,000 huyo. Kwani mwalimu kumpa 20,000 ni nini? Mwalimu kumpa 20,000 ni kitu gani? Sisi hutuza waimbaji taarabu, ubeba shilingi 1000 yako enda mtuza mwimbaji taarabu. Sasa wazazi, nukta hii tuiangalieni sana, tusilemee katika almuhayyau. Huyu amefanya kazi kubwa, ameandaa. Mimi mwalimu hii kazi naijua. Wiki iliyopita tulikuwa na hafla kule, kile kivumbi Ustaz Juma alikuja akapita akayaona kile kivumbi, mpaka mtoto kuweza kusimama pale kusoma. Wanasema si amfundishwa. Ustaz Muhammad alikuwa akisema njoo na wewe tukutalishe. Huyu watwalishwa mwezi, wewe tutakutwalisha mwaka mzima. Njoo ile sirati tutakupa mwaka mzima, wewe tutakutwalisha, alafu usimame pale uisome kama utaweza. Sasa tusilemee upande mmoja, mwalimu atuzwe. Sawa? Hiki kipande hichi kilikuwa ni cha Ustadhi Neema hivi. Yeye ndo atangaze.
Sijui wazazi mmepanga vipi, pengine mna bahasha huko kando mmepanga, mtampa mwalimu kando, hayo yenu. Lakini ikiwa haiko hilo la bahasha aliko, huwa kwatolewa sinia ya zungusho. At least yataka zifike hata kama ni 3,000, mwalimu apate unga ale vizuri, au sivyo? Muhimu. Sasa tusilemee kwa almuhayyau, kwa mtoto wako. Mwalimu anatuzwa peremende nyingi. Sasa zile pesa za peremende, wewe usingenunua peremende, ungetengeza bahasha ukaja ukamtuza peremende tele, atauza meno tele. Si watukani wazazi mlokuja kutuzama, lakini pesa mpora. Tunataka pesa sisi walimu. Sisi tutakuwa matatizo, mwisho wa mwezi shilingi 200 hazitolewi. Mwalimu wewe ung'ang'ane, wewe mwanafunzi hajasome hupewi, atachoka. Nukta ya pili, katika jamii huwa kuna watu ni muhimu na kuna watu ni muhimu zaidi. Kuna watu ni muhimu na kuna watu muhimu zaidi. Watu hawa wakikosekana katika jamii, jamii yaelekea kuangamia. Innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama. Mtu wa kwanza mwalimu. Mwalimu ikiwa hatoheshimiwa katika jamii, mwalimu ikiwa hatoangaliwa vizuri, hatatoa elimu nzuri. La yansahani idha huma lam yukrama. Mtu wa pili ni tabibu. Tabibu naye daktari, ikiwa hataangaliwa vizuri katika jamii, watu watakufa. Hebu tupige mfano sahihi, madaktari wote Coast General, watu nani kwa Mwaima pale wa strike, waseme hatufanyi kazi. Wanawake wazaa hawa kila siku, si watakufa kule hospitalini? Sasa lazima wakirimiwe. Fasbir lidaika in jafauta muallima, subiri na maradhi yako utakufa nayo, maradhi ya ujinga. Fasbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lidaika in jafauta muallima. Kwa hao watu wawili muhimu sana katika jamii, mwalimu na tabibu, watu muhimu zaidi, si muhimu tu, ni muhimu zaidi. Nukta ya mwisho namalizia nayo, shule zimefungwa eh? Hivi sasa shule zimefungwa, sasa hizi mbakia takriban wiki tano wiki tano, sio wiki tano shule zifunguliwe. Kuna wazazi hapa tayari wana tamaa, tushafanya hafla, kesho watoto watapewa utla, watapewa likizo. Ustaz Suleiman, usitoe utla, usitoe utla. Mimi kule kwangu nimefanya hivyo, tulifanya hivyo na Ustadh Juma, hakuna utla. Mtoto wako ukimchukua bila ya ruhusa ya mwalimu, ukimregesha wajana 500, utaki tafuta madrasa nyingine. Ustadh Ibrahim asema hizi madrasa ni kama basi, mwingine yuwashuka, mwingine yuwapanda. Na alikuwa akitusia hata ukabakia na mwanafunzi mmoja yule yule mfundishe. Ukimtoa yule umetoa akhrajta jundan min junudillah, umetoa jeshi. Mwanafunzi mmoja tu ukamtoa akaweza kusimama juu ya mimbar akatoa mawaidha, umetoa jeshi litakaloongoza watu 100. Sasa usiangalie wingi wa wanafunzi, angalia msimamo. Mwataka basi njooni kwa mwalimu mumwombe mwalimu, we shule zimfungwa, hawatakwenda kuona nyanya zao. Lakini hili pia kuna matatizo, ni upande mmoja. Hivi sasa kama ingelikuwa shule ziko wazi, madrasa zimfungwa, nyanya angemtaka mwanawe kweli? Madrasa imfungwa, shule iko wazi, kweli nyanya atamtaka? Lakini shule madrasa zikifungwa, shule zikifungwa tu, nyanya yake iwamtaka, shangazi yake iwamtaka. Hii ni nafasi Mungu ametuletea watoto wasome dini. Tumelemea upande mmoja, idha al-imanu dhaa fala amanu wala dunya liman lam yuhyi dina wa man radiya al-hayata bighairi dinin faqad ja'ala al-fanaa lahu qarina. Wazazi, Nazungumza na wazazi jumla wote, lakini bilkhususia nazungumza na wazazi wa Madrasatul Munawwara. Hizi nukta tatu tuziangalieni, yatakiwa tufike mahali haya mambo tuyaache. Hapa alikuwa anazungumza na Ustadh Abubakar. Ustadh Abubakar anasema kule town kule ukifanya hafla ukipata pesa ya chini 15,000, si mwalimu atoka na 15,000, si raha hiyo? Enda kwa Msomali wanunua kanzu yako, waweka stoki, maisha mazuri. Lakini katika jamii hakuna mtu duni kama mwalimu wa dini.
Ndio mwalimu,
Mwalimu wa dini akivaa vizuri mbalaa wala zaka.
mwalimu mzuri yule ambaye kanzu ile katika hapa ndio mzuri.
Hafai kuvaa kanzu 5,000, aende Kongowea akatafute kanzu ya kupasuka pasuka. Mwalimu akivaa viatu vizuri, kubadhi nzuri, balaa, avae kichamba kiatu kimoja chekundu, kiatu kimoja cheusi.
Maajabu.
Yaani mwalimu wa dini, hebu kuna vitu vingine tu hizo zuhudi tuachie kile maisha. Maisha sasa, maisha mengine. Mwalimu sahihi atakiwa, kwa lugha sasa tunasema wewe vipi? Mwalimu ang'are. Ustadhi Isa akiingia madrasa pale weusi, lakini weusi wa kung'ara, amvaa kanzu nzuri, asi kanzu nzuri, kanzu ya 5,000, kofia ya 25,000 ya Lamu. Kuna uasidi mwingi siku hizi sana. Kwani kuna watu wao wankaa waangalie ule wingi wa wanafunzi tu madrasa pale, pana watoto 120, Ustadhi Isa yopata pesa bana. Hanjo uje upige hesabu wewe unalo hao wazazi wanaotoa pesa wangapi? Kwangu kuna wanafunzi 125, sio 120, sasa hivi nafikiri hata na 130. Kuna mtu aje angalia wanafunzi tu, hao wanafunzi 150, apige hesabu wanafunzi 150 kwa 200 200, mwisho wa mwezi ngapi? Ndio maana tuliwavaa vizuri, hakuna pesa zozote, wacheni uwasili wenu. Kwa hiyo wazazi, haya mambo yatakayofike mahali sasa yakatwe. Mwakani tukijaliwa, yule mwalimu avishwe koja la alfu alfu. Wacha kutuza peremende, zile peremende zako zile uzinua sushi ile shilingi 200 ifunge kwenye koja umvishe mwalimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.